Kawaida Kagoma Vehicle Diagnosis. Leo tuko ofisini. Hii hapa ni RAV4 unavyoiona, ni gari RAV4 model unavyoona. Kwa hiyo mteja amekuja, bosi wangu hapa, changamoto kipindi cha mvua hapa, taa ABS ikawaka kivia, anatembea ghafla, breki hakuna, ikafeli, akasema anaanza kugonga, lakini bahati nzuri Mungu saidia ikawa iko safi. Sasa vile tumefanya check up cha kwanza, kwa tumeangalia miguu ya mbele, tukaangalia iko ilivyo, tukaangalia iko safi, ABS tukasafisha kila kitu. Baada hapo tukatestia, bado ukipiga breki tunasikia mgurumo wa hii hydraulic modulator na pia ambayo ni ABS. Maana kirefu cha ABS maana yake ni anti skid braking system au anti locking braking system. Kwa hiyo hii hapa ni baada ya kuwa breki ile ya umbo inakuwa na breki inashika ni traction force. Kwa hiyo sasa hivi tumeangalia sema tuangalie changamoto nini. Tunafanya tukachukua manual kwanza. Ukifanya manual kwa elimu ya kawaida kama ujue kama ABS na hii inafanya kazi au haifanye kazi. Nikadiagnose hizi annex hizi. Kutoka kwenye relay hapa kwenye control module hapa. Manake hizi hapa na connect ni connect ambazo zinatoka kwenye ECU. Manake hii ina control box yake ambayo ni ECU ya gari. Lakini vile vile na control box yake ndogo ya ABS, ndio electronic control module ambayo kama inakuwa na actuator, ina sensor pamoja na hiyo ECU. Kwa hiyo ndio tunaita hapa taa ndani ikawaka cheki cheki ikawaka taa ABS. Tukatembea nayo brake ikawa iko safi, kelele hakuna. Tukasema tuangalie shida ni nini, siweke ukanjani. Kwa tumeingiza mashine hii gari ukiangalia ni old model lakini inatumia OBD1, ndio hii unaona OBD1. Kompyuta yake hapo ukiangalia kompyuta yake inaitwa OBD diagnosis ambayo ni OBD1. Maana yake ni on board diagnosis 1. Ni magari ambayo kuanzia mwaka kuanzia 96, 95 mengine kushuka chini na kuendelea. Kwa hiyo sasa tulivyoingiza hapa, hii ni mashine aina Autel. Ni X 431 dot launch, unavyoona kabisa pale launch yenyewe iko. Sasa tumeingiza, unaweza kusema inakuwa jamaa amepima kutumia mashine hii akajua baada kutumia wale system. Ni ipo tu. Hizi ni cable ambazo unaingiza, sababu ni kubwa. Unaingiza cable kama unavyoona hapa ya pini 22, unalei na hii hapa unapata Bluetooth yake unaingiza. Nilivyoingiza vitu vifuatavyo ambavyo vimesoma. Kwa watu ambao wanafahamu OBD1 kuna kodi 14, kuna kodi ukiangalia kuna kodi 14, kuna kodi 51, kodi 32 na 11. Baada ya kwenda kwa mtandao kuangalia moja kwa moja na display hapa. Kodi 14 nakwambia ni brake master pump relay circuit short power motor relay stick number hiyo circuit connect between ABS actuator na EC open circuit ambazo kama relay zake ni hizi hapa. Hizi hapa. Hapa. Alafu ya pili 51 ikasema ni ABS pump motor circuit. Hizi motor circuit imesoma hapa ambayo ni actuator brake module 40. Alafu ya nne ni flywheel, ni vehicle speed signal sensor abnormal ambayo tuiangalia hapa namba 32, 31, 32, 33, 34. 11 na hydraulic solenoid valve. Solenoid valve hii kuna hydraulic modulator ndani hizi. Hili hapa kwa ndani ndio solenoid valve kwa ndani. Kwamba kuna open circuit connector. Kwa hiyo fanya hapa mimi nitajaribu command kuitoa. Tuangalie baada ya kumaanisha kwanza, ukisha command kuitoa tunaitestia tena. Ikirudia tatizo hilo moja kwa moja tuna confirm kwamba hii hydraulic modulator au ABS ni mbovu. Mimi nisema kama changamoto hiyo, karibu Buza TANESCO. Tutaka kupata namba ya simu ni 0654025434. Instagram, YouTube na pamoja na Facebook andika Kagoma Vehicle Diagnosis utanipata. Niseme deeds not words. Ulipo tupo. Pigia simu na kufuata hapo ulipo. Huduma yetu ni mobile. Karibu sana. Asante.